Kama hiyo Malala Cup yenye tumeweza kuongelea. Ukiangalia kule Likuyani sub county kuna zile vikombe zenye mbunge ameanzisha, unapata ni vizuri. Lakini sasa kwenye hii taifa letu la Kenya unapata ya kwamba waja concentrate tu na ile kutafuta talents zenye ziko kwa wanafunzi.
Naam.
Unapata ya kwamba mtu akisema mimi najua mpira, wanakuweka.
Wanakuweka.
Mimi nafanya hii, unawekwa.
Wanakuweka.
Lakini sasa ile kujitolea tu, waseme tu moja kwa moja ni kwenda kuexpose hizo talents, hakuna.
Talents, kuweza kuangalia hiki na hiki na hiki. Vile vile pia jambo lingine ni kwamba zile academy, unajua kuna kuanga na zile academy ambazo zinaanzishwa mafunzo.
Mafunzo, mahali pa mafunzo ya watoto.
Hakuna wale watu ambao kuna academy tu fulani pale. Sema katika kaunti ya Kakamega kuna academy kama 4 5 ziwe tu zipo.
Za kufunza.
Best zimeshajengwa, zipo. Sasa yule mtu ambaye ana ile talanta ya kuwa mchezaji ama ni mchezaji anapata fursa nzuri zaidi ya kuweza kuingia katika academies hizo. Vile vile pia haswa wale wengi ambao wanaingizwa katika vilabu tofauti tofauti, inakuwa anapata sponsorship. Sasa unapata kwa wale watu ambao wameingia 10, watano wanachukuliwa, watano wengine wanaachwa.
Kama kawaida. Naam, labda kwa tulikuwa tunaangazia mambo ambayo yanatufunza kama KPL Ligi Kuu Kenya. Na moja kwa moja tukiangalia suala na hizi fedha. Fedha zikitoka, fedha zimetoka, zimesema bilioni kadhaa zitaenda kwenye spoti. Pesa ndiyo waziri anasaini, pesa zinatoka, zinaenda kwa wale wasikilizaji, zinaenda kwa wale wakufunzi ambao sasa hao ndio wanasimamia, ama ile management ambayo inasimamia shirika.
Naam.
Kwa mfano tuseme kama ni Gor Mahia, utapata ya kwamba wale wachezaji hata wengine wanachelewesha mishahara. Tumesikia visa vya kugoma, wachezaji kugoma, wanakataa kwenda uwanjani. Kwa sababu gani? Pesa hakuna.
Ama lile swala la unapata kuna favorism.
Favorism.
Si wachezaji wote wanapata pesa hali sawa. Unapata huyu anapewa kiasi fulani, huyu anapewa kiasi fulani, huyu anapewa kiasi fulani.
Naam.
Sasa inaleta utata kidogo. Alafu swala lingine pia ni sponsorship, kupata wafadhili, wadhamini.
Wadhamini.
Inakuwa ngumu zaidi kwa sababu bado hawajapenyeza, bado hawajaguza vizuri. So unapata kuna ule mdhamini ambaye amejitolea kufanya mambo mawili matatu, lakini unapata kwamba katika ile hali ya kufanya huo udhamini hapati kushika vizuri. Alafu unapata pia sheria tena. Sheria inakuwa njia moja ambayo pia inamzuia yule ambaye ni mdhamini kuweza kupeana zile fedha ambazo zinahitajika, ile support mzuri ambayo inahitajika. Lakini sheria zipo, lakini lazima uweze kuangazia kwamba sheria hizo zinafungamana na mahitaji ya mchezaji, mahitaji ya kocha, mahitaji ya wizara. Ni vitu vingi ambavyo wanafaa kuangalia, ndiposa unakuja na sheria ambazo kwa kweli zitamfaidi mchezaji na yule mfadhili pia atafadhiliwa.
Naam. Kuna hili swala viwanja.
Naam.
Ukitazama viwanja vyetu humu nchini Kenya kwa ujumla, tuko na viwanja duni sana.
Naam.
Tukiangalia viwanja ambazo kwa njia moja ama nyingine, viwanja ambazo zinaweza kutumiwa kuchezewa, utapata kuna Kasarani, kuna ile Moi, kuna Bukhungu Stadium.
Naam. Katika mechi kubwa Moi, Bukhungu, alafu Machakos Stadium.
Ukiangalia zile Machakos.
Hapo kuna nyingine Mombasa.
Ukiangalia zile viwanja zingine unapata viwanja ni duni. Hata mchezaji akichezea pale, yani hana ile moyo wa kuendelea kucheza mpira, kwa sababu ukiona kiwanja hata akisema anaenda kusherekea kama vile kufanya Uingereza, unapata ni duni kabisa.
Hali mbaya. Conditioning haiko sawa.
Conditioning haiko sawa, watu wananyeshewa, mashabiki hata wakuji kwa wingi, ndio wanakuja lakini watakaa wapi?
Wataka wapi? Alafu unapata ule uwanja ambao unachezewa haujafanyiwa maintenance.
Vizuri tena sana. Labda kwa faida ya msikilizaji tuweze kumueleza kitu ambacho tunahitaji sisi kama country, hii ligi yetu iwe kama ya wengine kule Uingereza, upate kama ligi zinakwenda sawa. Kitu cha kwanza, tuimarishe viwanja vyetu.
Naam.
Kwanza wacha tusiingie kwa wachezaji, tuimarishe viwanja vyetu.
Viwanja, naam.
Kitu cha pili, tujifunze kukuza talanta humu nchini Kenya, talanta zetu.
Naam.
Sio unapata kwamba tunaenda kuomba mchezaji kule, tunakuja tunamlipa pesa zetu.
Mchezaji kwingine, mataifa jirani tunatoa kule, tunakuja tunamkuza huku, alafu unapata tunamrudisha tena katika taifa hili.
Tunakuja tunamlipa pesa zetu, tena anaenda. Umeona? So tukuze talanta zetu hapa. Pia nasi tufanye zile trade za wachezaji wetu wanakuja kuomba, wanaenda kuchezea mataifa ya hii.
Naam. Ya nje.
Kama Michael Olunga anaenda kwenda kuchezea Olunga kama sijakosea, ako kule Japan anachezea nchi ya nje.
Naam.
Hiyo ni product yetu tunajivunia.
Naam.
Kitu cha tatu, management.
Naam.
Wakati ambapo kama fedha zimefika, zimesema Musa Brian chukua hizi pesa upeleke kule, wewe usifike uangalie pesa ni ngapi, utoe zenye unataka ndio zifike. Pesa zote kama umesema hizi ni za kujenga, wacha ziwe za kujenga.
Ndio zifike. Zikuweza kujenga.
Sio za kujenga unachukua unaanza kufanyia vitu zako.
Vile vile pia lazima tuweze kuangalia katika swala zima la kuweza kukuza talanta. Kitu ambacho tuwafaa tuangalie, Shule za upili na shule za msingi.
Naam. Naam.
Kuna talanta nyingi ambazo huwa pale.
Nyingi sana. Naam.
Lakini sasa wale ambao haswa ni sporters katika haswa shirika la FKF haendi katika yale mashule ambayo yapo humu ndani mashinani. Anapenda tu zile shule ambazo hazipo mashinani, shule ambazo nitajika. Ni vizuri kukuja katika shule ambazo zipo mashinani ili kwamba uweze kujua kweli katika shule katika kaunti ya Kakamega haswa hapa mashinani, haswa tuseme eneo la Likuyani, kuna wachezaji ambao wapo pale na ni wachezaji ambao ni mashuhuri zaidi.
Vizuri tena sana.
Wanapata ufadhili mzuri. Ukifanya hivyo utakuwa unapeana motisha kwa wale ambao ni wachezaji wapo mashinani lakini hawajapata ile nafasi mzuri. Unajua ukimpata yule ambaye yuko pale mashinani na apate nafasi mzuri, haya mwingine atachipuka aseme pia mimi nataka nipewe nafasi ile ile.
Ya kwenda. Unajua hapa nchini Kenya tuko na wachezaji wazuri, wanariadha wazuri, wakimbiaji wazuri, tuko na wanamuziki wazuri tena sana.
Naam. Naam.
Lakini sasa jinsi tu ya ile support ya kupata ya kuexpose hiyo talent yao ndio inakuwa ngumu.
Naam.
Wadhamini kujitokeza tu na kusema ya kwamba na support huyu, na support huyu, na support huyu, Kenya tutaenda mbali.
Na vile naam.
Hii mambo ya kusema ati watu wanafika kwa uwanja ati hakuna pesa, hakuna kitu ya nini, hakuna basi ya kuwapeleka kwa uwanja, halitakuwepo kwa sababu watu watakuwa wameshajitokeza, wanasema leo mimi nitasimamia hili, mambo yatakwenda kama kawaida
Nalitakuwepo. Naam, na mimi pia nitafanya hili na hili na hili.
na hili na hili.
Vile vile pia kama Wakenya, kama wale ambao ni mashabiki, pia twafaa tujitolee kinagaubaga. Jinsi ambavyo tunashabikia vilabu ambavyo ni vya nje ya nchi, vile ambavyo unashabikia klabu ya Manchester United, vile vile unashabikia klabu ya Liverpool, shabikia klabu ya humu nyumbani, shabikia klabu ya Kakamega Homeboyz, shabikia klabu ya Gor Mahia, shabikia klabu ya Chemelil Sugar.
Naam. Naam. Naam, hapo kwa Gor Mahia ukiangalia pale kwenye jedwali ndio wanaongoza jedwali.
Naam.
Klabu ya Gor Mahia ni klabu ingine nzuri sana.
Naam.
Tumekuwa Nairobi hivi majuzi kabla ya kukuwa na lockdown, wakati ambapo mechi zilikuwa bado zinachezwa.
Naam.
Ukiangalia wana Gor Mahia na FC Leopards wakijiita mashemeji derby kwa sababu majirani kama kawaida. Ukiangalia ile seki ambayo hawa watu wanakuanga na wana Gor Mahia ama mashabiki wa Gor Mahia wakiwapea wachezaji wao ni seki ingine nzuri sana. Ukiangalia ile seki ambayo AFC Leopards mashabiki wake wanakuanga nao na kuwapatia wachezaji wao ni seki ingine nzuri sana, kwa sababu wanakuja kwa pamoja, wanasherekea na wanaenda. Lakini sasa imagine unaenda kwa uwanja kama sasa hivi janga la corona liko, unaenda kwa uwanja na hakuna shabiki, na wewe umezoea kuona shabiki wa kushabikia pale, utafanya vipi?
Naam. Hamna shabiki leo.
Hata ile psyche, ile mchecheto wa kuwa na tunataka kucheza mchezo hautakuwepo, utapata ile psyche inatoka.
Unapata ile hakuna ule uwezo, weledi wa kuweza kufanya kazi vizuri. Haswa hii yote ni ndani ya mitabendi ya 102.2 FM, haswa kipindi Bab Kubwa Bambika na Spoti. Moja kwa moja msikilizaji, itakuwa tukiweza kuangalia pale kwenye mtandao wa Facebook nani wanasema kipi pale. Moja kwa moja Samson Nyongesa tupeleke kule.
Mwenye amekuja live on Facebook namuona Mwalimu Fedha Zefania anatupata kwa njia iliyo maridadi, anasema ulifika studio saa ngapi? Kwa sababu asubuhi nimeweza kuwa na yeye, lakini anasema anatupata kwa njia iliyo maridadi kabisa.
Tayari tumekwisha kukolea hapa. Naam.
Amekuja live on Facebook, anatuona kwa njia iliyo maridadi kabisa. Tena tunamuona nani pale, alikuwa Mesha Kaomse, anakuja kwa njia iliyo maridadi kabisa. Bila kumsahau kuna ndugu yangu mmoja anajiita Jack Fullmark kama sijamsahau. Leo anaweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Nasema tu happy birthday bro. Zeeka pole pole, mea ndevu.
Zeeka pole pole. Ame ndevu.
Hali ilikuwa shwari.
Unajua
Unajua huyu anatuacha kutoka Likuyani sub county, Sango Ward, anajiita Zefania, Fedha Zefania.
Sango Ward. Asante sana Fedha Zefania. Moja kwa moja akisikiza haswa pia kuweza kututazama moja kwa moja haswa kupitia mtandao wa Facebook pale. Asante sana. Pia sisi tunafurahi zaidi kuona kwamba kuna yule ambaye yupo pale anatutazama vyema zaidi. Vile vile pia waweza kutupigia simu kupitia nambari 0733252820. Vile vile naam,
Ama kututumia ujumbe mfupi kwa 21061 ukianza na neno Lubao FM kama sijakosea.
kama neno moja. Naam, tutakuwa tukiweka simu zetu wazi hapo baadaye, lakini sasa zikiwa zimekwisha kusalia dakika 2 kuweza kufika saa 10 sasa mashariki, tutakuwa tukipata tangazo moja, alafu baada ya pale tutakuwa tukiendelea zaidi na yale ambayo tumeweza kukupangia msikilizaji.
Siku ya 23 mwezi Mei mwaka 2020, siku ya Saturday, siku ya Jumamosi.
Sato.
Sato, kuna mengi zaidi ambayo tumeweza kukuandalia msikilizaji.
Labda kwa faida ya msikilizaji, kuna ile Bundesliga ambayo inaendelea kwa sasa hivi kama sijakosea.
Tunakuambia usitie shaka. Naam. Naam, naam.
Tutaweza kumjuza ni mechi gani ziligaragazwa na ni mechi gani ambazo zinapangwa kugaragazwa, kwa sababu leo kumetajika kucheza mechi kadhaa.
Naam.
Tutaweza kumjuza labda tukiweza kuangalia pale kwenye mtandao wetu, tunaangalia kuna timu ambazo zinapanga kucheza hivi leo.
Mechi kadha kadha.
Labda niweze kumgusia tu kidogo kabla tujaenda mapumziko ili tukirejea. Kuna Borussia Mönchengladbach watacheza dhidi ya Bayer Leverkusen mida ya saa 10:30, na dhani muda mchache tu, dakika imesalia kitu kama dakika 31 kama sijakosea, dakika 32 mechi hiyo kuanza. Alafu kuna Freiburg watakuwa wanacheza dhidi ya Werder Bremen. Alafu kuna Paderborn watakuwa wanacheza dhidi ya Hoffenheim mida ya saa 10:30. Mechi hii yote itaanza na saa 10:30 mpaka Wolfsburg watakuwa wanacheza dhidi ya Borussia Dortmund ambao ni nambari mbili kwenye jedwali. Tukiona pale kuna saa 1:30, mida ya saa 1:30 Bayern Munich watakuwa wanacheza dhidi ya Eintracht Frankfurt kama sijakosea.
Moja kwa moja.
Naam.
Haswa hayo yote yatakuwa yakifanyika siku ya leo. Moja kwa moja kuweza kuangazia ni kipi ambacho kinaendelea moja kwa moja. Lakini tayari katika haswa daraja ya pili ya ligi ya Bundesliga ni kwamba SH Darmstadt 98 imecheza moja kwa moja na FC St Pauli.
Chunga usijiunge. Paul.
Unajua haya majina ya Kijerumani pale yanachanganya, yanaleta utata kidogo pale.
Yanachanganya.
Lakini Hannover 96 imekwisha kucheza moja kwa moja na VfL Wolfsburg wakiweza kufunga mabao 4. Na vile vile SV Sandhausen imeweza kucheza na SSV Jahn Regensburg, wametoka sare ya bao 0-0, nunge nunge. Hakuna yule ambaye ameweza kucheka na nyavu ya mwenziwe.
Hakuna mwenye anataka kucheka na nyavu sasa hivi.
Hakuna yule ambaye anataka kucheza na nyavu ya mwenziwe bwana. Kwa furaha yetu.
Naam.
Unajua kuna wale ambao wanapenda kufanya swala la betting moja kwa moja. Na kuna wawekezaji pale.
Wawekezaji.
Haswa hili swala la uwekezaji, wengi wameweza kufurahia zaidi kuweza kuona mambo yamekuwa vipi, kwa sababu kuna wale ambao ni mashabiki wakubwa sana na wanataka kuweza kuona ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini kwa sasa tunaenda kupata tangazo la moja kwa moja, alafu baada ya pale msikilizaji, tutakuwa tukirejea na mengi zaidi kuweza kujuza ni kipi ambacho kinaendelea ndani ya mita bendi ya 102.2 Lubao FM. Upo nami Musa Brian Daki.
Nami Samson Nyongesa mtoto wa mama anasema kumbuka siku zote unategea QMFM, tunategea 102.2 Lubao FM ambako tunajivunia watangazaji waliobobea ili kukupakulia habari kemkem, mada zilizoshamiri na burudani tele. Tutakuwa tunafungua simu ama laini za simu kwa 0733252820. Ya alikuwa anasema najiita mtoto wa mama lakini najua
Najua maisha ni kuhakikisha una reconstruct, una restructure kidogo pale.
siku zote naam, ulimi kuteleza ni kawaida ya binadamu.
Ni kawaida ya binadamu.
Twende kazi.
Tunazama tukizuka ni mengi zaidi. Hii tangazo ya Chacha Mgombero bado inaendelea.
What shall we do?
Oh, Corona.
What shall we do? Corona sendigilai. What shall we do?
Halala khupungusie corona. Lishirika lya Anglican Development Services ADS Western halala nende likanisa lya Anglican lya Ebutere nikushirikiana nende serikali ikhongo nende serikali yefwe ye county ya Kakamega halala khubasaya abamarama nende abashisa okhulonda amalako kalya akarebwawo nende abemirisi befwe
Kwa nimeweka hiyo for audio at least kama unasikiza kwa sasa zaidi. Asante sana Fedha Zefania vile vile. Fedha Zefania.
Watching live.
khubunyakhu
Kuna ingine Stephen Shishi aliwatch
Anatazama moja kwa moja.
Khwosie emikhono chefwe bulayi nende amasi kanyululukha nikhwikhonyera isabuni nomba khwikhonyere sanitizer.
live. Ikakuwa tamu tena sana. Nilikuwa na live nini wenye wana nini live walikuwa more than 32.
Fwale fwesi tsimaski. Naka olwibulo, amasomo, khulia, khwinda noho okhutaha tawe.
Bando lisili zao kidogo zimeenda. Nasema tu kumbuka kwamba unategea 102.2 mpenzi msikilizaji, Lubao FM ambako tunajivunia watangazaji waliobobea ili kukupakulia habari kemkem, mada zilizoshamiri na burudani tena tena.
Khwikhale ingo khumale corona mu Kenya.
Siku zote jifunze kukaa nyumbani kwa sababu virusi vya corona ndio hivi inaendelea kuenea. Ukiangalia hapa nchini Kenya, serikali imesema kwa njia moja ama nyingine haiwezi kukithiri watu. Epuka mikusanyiko, usitangamane na watu kwa kuwasalamia hadharani. Keep umbali wa mita 1 almaarufu social distance, na maneno yatakwenda sawa. Sanitize, nawa mikono mpenzi msikilizaji, kwa sababu hii ni humble request.
Tuhakikishe tu ya kwamba tunaepuka kusambaza virusi vya korona.
Msikilizaji, kumepambazuka ndani ya Bab kubwa.
Bambika na Spoti.
Bambika na Spoti.
Ndani ya 102.2 Luba FM kila Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 8 hadi saa 12.
Amesema